Hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Kigali, tuko pamoja na shabiki mkereketo kabisa kutoka Dar es Salaam, amekuja kuishangilia na kuipa support timu yake Young Africans.
Ese kudashyiraho Rumari ngo agaragare. Ese ko mushyizemo Rumari? Ni Isango bro, ni Isango bro. Kandi nijye umwizanye none Wese wamushyizemo Rumari?
Anafahamika kwa jina la Akili. Akili, uko hapa kwa muda gani?
Mukoresha
Nina karibia 5 kama sijakosea.
Shyiraho man.
Uko hapa unaonekana nyuso zako zinajaa furaha kwa kuwa umekuja kuwapokea wananchi. Tutegemee nini hasa Jumamosi kwa mashabiki wa wananchi ambao habari ambazo tumepata, taarifa ambazo tumepata, wanamiminika kwa wingi mno?
Shyiraho man.
Kwanza tunaye msemaji wetu, msemaji wa timu yetu ambaye ni Ali Kamwe.
Naam.
Ametujengea confidence ya kuweza kutamba popote pale unapokwenda,
Tangira se kuza kutuzira muri zacu man, muri
Naam.
na ametupatia msemo
frame yacu.
Naam.
ambao unaitwa burudani nje ndani.
Naam.
Maana ya burudani ni nje ndani ni kwamba tumetoka Tanzania kuja hapa Rwanda, tumekuja na furaha, sawa.
Naam.
Tumekuja tukiwa tunatambua kabisa Wanyarwanda ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, na pia Rwanda ina vivutio vingi, vitu vingine sitasema, lakini wakulungwa washajua.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni kwamba tunakuja kupata burudani na Wanyarwanda pamoja, alafu ndani ya uwanja tunakwenda sasa kupata burudani nyingine, kwa sababu Yanga si kwamba inacheza tu, inacheza lakini pia inatoa burudani kwa mtu yeyote anayeitazama.
Naam.
Umeelewa vizuri?
Naam, naam.
Kwa maana hiyo tunategemea kitu ambacho ni cha tofauti, yani tunategemea furaha. Hiyo furaha ambayo imeandaliwa na viongozi wanaipeleka kwa wachezaji, wachezaji wanatupatia sisi. Tukaona kwamba hatutashare, hatutakula, hatutapata burudani peke yetu. Tunao ndugu zetu wa Rwanda.
Naam.
Sasa nitumie nafasi hii kwa Wanyarwanda wote ambao wanaitazama Isango TV na nyingine hapa ambazo sijapata jina zake, niwaombe njooni mshuhudie namna ambavyo furaha inatafutwa.
Naam. Naam.
Tuna wachezaji ambao wanajua kuipambania kwa hali na mali furaha ya wanayanga.
Naam.
Sasa hapa Rwanda, Rwanda ni East Africa, Rwanda ni ndugu zetu.
Naam. Naam.
Naamini kabisa kuna furaha kubwa ambayo wataipata kutoka kwa Yanga. Sijui umenielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Ya, ndio maana muda wote nina furaha furaha.
Sasa kwa kumalizia, kwanza tuzungumzie mapokezi ulipofika Rwanda. Rwanda kwanza umeonaje? Mapokezi yamekuwaje? Je, ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuwasili hapa jijini Kigali? Mapokezi umeonaje kwanza?
Kwanza niwapongeze sana watu wa Rwanda. Cha kwanza ambacho nimekifurahia, Rwanda imejengeka.
Naam.
Rwanda imejengwa.
Naam.
Rwanda ina miundombinu mizuri sana ambayo kiukweli ukija kichwa kichwa umepotea.
Naam.
Ina barabara nzuri, ina mitaa mizuri, ina mapambo mazuri, hadi wasichana wa Rwanda ni wazuri, alafu ni wakarimu.
Naam.
Wamenipokea vizuri sana. Nina ndugu yangu hapa anaitwa Rujugiro. Rujugiro, njoo bwana, watu wakuone. Njoo bwana. Hichi kijamaa bwana,
Mshabiki wa Yanga.
hichi kijamaa bwana kina moyo mzuri sana.
Naam, naam.
E bwana, huyu ni shabiki mkubwa wa APR pamoja na Amavubi. Amenipokea vizuri bwana, haka kajamaa. Usikaone ni kafupi hivi ila kana roho nzuri.
Alikuwa na makali sana.
Ni mkarimu au sio?
Yeah.
Naam.
Kwa wamenikarimu, yani Wanyarwanda yani ni watu wazuri kiujumla.
Mwegereze mikoro.
Sijui nisemeje, ila Wanyarwanda ni watu wazuri. Yani ni nchi ambayo imetengenezwa kiasi gani kwamba kila mtu anaweza kutamani kuja hapa Rwanda. Yeah.
Shukran. Rujugiro, reka tubone n'umwanya wo kuganira nawe. Twakubonye uri hano uri kumwe na Akili, umufana w'ikipe Yanga ukomeye cyane. Gahunda zawe zimeze gute nk'umuyobozi w'abafana abashyushyarugamba ba APR FC?
Yego.
Ese wa APR FC abakunzi bayo muraza gutiza umurindi Yanga kuyifana cyane nk'abaturanyi?
Mu by'ukuri Yanga ni abaturanyi, ni abavukanyi, ni inshuti.
Mwegereze mikoro.
Ngira ngo yaraje, naramwakiriye, namweretse aho kurara, naho abandi bari buze bakarara twahateguye. Tugomba kubafana kubera ko ni abaturanyi, ni nk'abavandimwe. Natwe ndakeka abazaba bagihari dukina na Piramide bazaba baje kudushyigikira. Niyo mpamvu rero ubona ndi ahangaha, nari naje no gukanga adversaire kwanza. Wabibonye ko batubonaga bakikanga bagaca hirya mu biti.
Ariko ngira ngo ejo kuri uyu wa gatatu twakiraga Claude ndetse na Nkunda Match.
Baraba bari ku ruhande rwa mukeba muzakina nawe uramanura ba APR bose abashyushyarugamba.
Niba reka nkubwize ukuri, njyewe ndakubwiye ngo ikipe ya Rayon Sport yakinye mu Rwanda sinzisiga irangi rya Rayon, ariko nta nubwo nzagenda ngo njye kubafana, ariko nibatsinda nzishima nk'umunyarwanda, sibyo? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, bakisiga irangi rya Piramide, bakisiga irangi rya hehe, Piramide yazana Cristiano afatanyije na Messi na Mbappe,
Ejo kwa gatandatu bazaba bafana El Merreikh, bazaba bari kuri El Merreikh, nawe uramanura ba APR bose.
ibyo birabareba. Niba oya, njyewe ntago naba ndi kuri Elmelek kuko nta nubwo banzi, njye Abatanzania baranzi, njya ngiye gufana muri CECAFA, urumva baranzi, nzafana Abatanzania, urumva nimara kubafana mfana ikipe yanjye, manura ikipe ya Piramide hejuru muri etaje mu bushorishori, nyikubite hasi nyice umugongo.
Urakoze cyane. Yes, rero akaba ari Rujugiro ni we wakiriye Akili, umufana ukomeye cyane w'ikipe ya Young Africans uri hano Kigali, amaze iminsi igera kuri 5. Ibindi reka tubiharire umunsi wo kwa gatandatu tureba Yanga ikina n'ikipe ya El Merreikh. Ibindi nanone ni ku cyumweru APR contre Pyramids. Yari Gakuba Romari Abdul i Kanombe kuri International Airport.
Mawia, poleni na safari.
Ubu ni bwo Yanga imaze kuhagera tugiye kuba tuza.
Mmewasili hapa Kigali kwa ajili ya mchezo dhidi ya El Merreikh, na kama unavyofahamu timu za Sudani zimekuwa na historia ya kuisumbua Yanga kwa muda sasa.
Ubu ni bwo Yanga imaze kuhagera tugiye kuza.
This time around mmejipanga vipi kujaribu kubadilisha hii tamaduni?
Reka ubu turaje nyine natwe ni bwo tugiye guhaguruka.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika Kigali salama. Ni jambo la heri pia kwa sababu wachezaji wote ambao mwalimu ameweka squad yake kuja nayo wote tumefika salama. Lakini kikubwa kama ambavyo umesema kwamba El Merreikh au timu za watu wa Sudani kidogo wanakuwa na tafalani kwa timu ya Yanga Afrika, lakini this time nadhani umeona kuanzia msimu uliopita course tulikuwa tuko strong na hadi sasa hivi tuko strong. Kwa hiyo tumejipanga, naamini mwalimu ameweka tactically, physically tuko vizuri. Kwa hiyo naamini tutapambana na niwahakikishie tu mashabiki wetu kwamba tuko tayari kupambana na kuweza kuingia hatua hiyo.
Asante sana Gift, na tutakia kila heri katika mechi ya Jumamosi.
Haya, asante sana.
Nimekata.
Gane mabegi chini.